Mtazamaji wa M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu na endelea kufuatilia M24 Online Media masaa 24. Ujenzi wa mradi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza ulisimama kutokana na dosari kadhaa ambazo zilijitokeza wakati ujenzi unaendelea, na dosari hizo zilifanya jengo hilo kusimama kwa miezi kadhaa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima anaeleza hatua iliyofikia hivi sasa katika kufanya marekebisho ya mchoro wa jengo hilo ili liweze kukamilika na kutumika kama ilivyopangwa.
Tuna mradi wa airport ya Mwanza ambao airport ya Mwanza ndio inatarajiwa kuwa airport kubwa, uwanja wa ndege mkubwa kuliko wote kwenye kanda hii yote. Na kwa sababu ya vivutio vya utalii na uwezo wa kiuchumi, tunataka airport ya Mwanza iwe ndio airport kubwa kuliko zote katika maeneo yote haya. Tuipige Kigali, tuipige Bujumbura, tuipige Kigoma, tuipige hapo Kisumu kuna airport moja, ikiwezekana labda kwa sababu ya historia yake pana, lakini ingewezekana tunataka huko mbele airport ya Mwanza ishindane na Entebbe, maana ndio airport kubwa ya kanda hii kwenye ziwa. Kinachotukwaza pale kwenye airport sasa hivi tunahangaika na jengo la abiria, terminal building, ambalo lilijengwa likajengwa likawa na changamoto za kiufundi ili kuweza kuifikisha kuwa kwenye jengo la kimataifa linalokidhi vigezo vya kimataifa. Tumemaliza mchoro, wataalamu wamemaliza mchoro, na sasa mchoro huo na maelezo ya kina yako mikononi mwa Waziri Mnyambarawa, na tumekubaliana kwamba wataleta timu kwa pamoja, tutakaa na michoro hiyo. Lakini jambo kubwa labda niseme kwamba mwanzoni airport ile ilikuwa inajengwa kwa usimamizi wa ofisi ya mkoa, na sasa hivi tumekubaliana kwamba sasa unahamia kwenye usimamizi wa wizara. Sasa hivi tu ni kwamba kuna pesa ambayo imetoka ya mkoa ambayo halmashauri ya Ilemela na halmashauri ya Nyamagana wamechangia bilioni 4. Sasa badala ile pesa kwenda pale, kwa sababu ile ni taasisi ya biashara, na tunakadiria kwamba kwa mwaka terminal building ile ikishakuwa ni terminal building ya kimataifa na zinaingia ndege za kimataifa kutoka Ulaya moja kwa moja kuleta watalii kwenda Serengeti, Burigi Chato, Rubondo na wapi, tunaweza tukawa tunaingiza mapato kama ya bilioni 15 pale kwenye uwanja wa ndege kwa mwaka mpaka bilioni 20. Maanake sasa hivi tu lile jengo lilivyokaa kama banda pale linaingiza zaidi ya bilioni 5. Sikwambii ikiwa ni jengo kubwa la kimataifa linalokidhi ndege za kimataifa pale, linaweza kufika 15-20 bilioni. Sasa makubaliano yangu mimi na mapendekezo yangu ya serikali kama mkuu wa mkoa wa Mwanza ni kwamba jengo lirudi serikalini, na wameshalipokea na wamelikubali, lakini na sisi tuwe ni wawekezaji ndani ya ule mradi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunakuwa na asilimia kwa mitaji tuliyoweka. Kwa hiyo kama mapato ya airport yana bilioni 20 kwa mwaka, basi wakimaliza kukokotoa waseme kuna bilioni 4 ambazo au bilioni 3 kwa mwaka ambazo zinakwenda kwenye halmashauri ya Ilemela na Nyamagana, na inakuwa ni sehemu ya mapato yake ya ndani. What is the problem? Lakini haya tunafanya kwa ajili ya wananchi wa Mwanza, sio kwa ajili ya kujitafutia umaarufu wa aina yoyote. Bahati nzuri tunaongea na serikali kuu na wizara imetolewa, na nadhani ndani ya wiki moja mbili tutakamilisha kupitia hiyo michoro mipya, alafu serikali kuu itafanya maamuzi kama ya mkandarasi gani apewe ili aendelee kumaliza. Tunahitaji airport ile ifikie kiwango cha kimataifa haraka iwezekanavyo, na kuna maeneo matatu: ni jengo la abiria, jengo la mizigo. Kwa sababu sasa hivi kuna mizigo ya samaki na nini inatoka hapa inakwenda Dar es Salaam, inasafirishwa kutoka Dar es Salaam, inatoka inapitia Geita, Kagera, inasafirishwa kutoka Entebbe, inatoka hapa inapitia Mara na wapi pale Sirari, inaingia Hispania, inakwenda na airport ya Nairobi. Why wakati sisi tuna international airport tunakosa facilities? Sasa ile ni jambo la kiuchumi, na ukishajenga airport ya kimataifa wanakuja wazungu 1000 kwa siku kutoka Ulaya, China, Korea, wapi wapi kama watalii. Hatuna hoteli za kutosha. Nikwambieni waandishi wa habari ambao labda mnafikiria kwamba Mwanza tuna uwezo huo, ikija ndege moja yenye abiria 200 hatuna vitanda vya kutosha Mwanza. Tunasema vitanda vya kutosha ni kwa maana ya hoteli zenye hadhi ya kuweka wageni wanaokwenda Serengeti, Burigi Chato na wapi.
Kwa hiyo ile inafungua uwekezaji kwenye mahoteli, ile inafungua uwekezaji kwenye marestaurant, ile inafungua uwekezaji kwenye maeneo mengine haya tu ambayo watu, na sija nyinyi wote najua hapa kuna wenzangu kama jamaa yangu hapa, yeye ana uwezo akisikia tu airport imefunguliwa na ataenda kufungua sehemu ya watalii kufikia na nini, maana waandishi wa habari wa Mwanza najua mko vizuri. Sasa hayo ndio maana nasema one thing opens up everything else, ndio ile tunayolenga kwenye airport.